E bana, niko na mzee wangu hapa KADEGE, tunazungumza vile ambavyo anaiona Young Africans yake na vile ambavyo yeye amekuwa na furaha bwana. Lakini udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original kabisa za magari kwa jumla na rejareja. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie. Niko na KADEGE. KADEGE, mambo vipi?
Nashukuru Mungu. Ah, salama kabisa.
Shwari kabisa. Naona mara ya mwisho mikwala ilikuwa mingi na ndicho kitu ambacho kimeenda kutokea.
Nilikwambia mimi au ni draw kufungwa, draw kufungwa. Nafikiri mmeamini sasa.
Wewe unataka kuniambia sasa hivi mkishacheza mechi zenu mnacheza mechi zao?
Ah, nilikwambia mimi, yani nilikwambia hivi, sisi wengine wanaelekea Mwanza, wengine wanaelekea Arusha. Kule watatoa draw au watafungwa. Lakini bahati yao mpata draw na washukuru. Ilikuwa wafungwe kabisa. Ila ni sababu tu wenyewe TRA nao wabishi. TRA wao wanafikiria mapato tu, mapato tu. Kwenye mpira tufikirie mpira, tuachane habari ya mapato. Mapato watu watatoa tu.
Wewe unataka kuniambia wameonewa huruma kwa sababu ya mapato?
Si ndio wao wanafikiria sana mapato. Wakawaonea huruma, ndio maana mpata draw, Afrika wangepata draw wale. Kwa sababu sisi tulishamaliza mechi, walikuwa wanafungwa, tulishamaliza ile mechi. Sisi wazee wa Yanga tulishamaliza ile mechi. Lakini wao sasa kwa sababu mara nyingi wanadili sana mapato, ndio wamepata draw bwana. Lakini hata hivyo bado wanalia. Na hata hivyo nikwambie hivi, hawatashinda mechi. Ni draw kufungwa, draw kufungwa, draw kufungwa mpaka aseme basi.
Haiwezekani michezo yote ambayo imebaki.
Hata hii kombe la CRDB hapa wanatoka hili. Sisi kesho tunacheza hapa. Tunamfunga mtu hapa.
Kwa kesho mkimaliza kucheza mnaenda kucheza mechi yao.
Tunahamia kwenye mechi yao sasa. Kwa sababu sisi tunao mpaka wajue kwamba wajute, waione dunia mbaya hii. Yaani nataka sio wajute.
Na roho mbaya wazee wa Yanga hivi sasa.
Yaani sio nataka mwaka huu mpaka wajue kwamba nini kilichomtoa chura kwenye maji akahamia nchi kavu. Nataka wajue. Sisi tunao hawa. Kuharibia mechi tu. Mpaka wajue, kwa sababu kwanza unajua kwamba ukitaka kujua wale wamelaniwa, wao walimpiga mpaka mwenyekiti wao. Hivyo wanaweza kumpiga mwenyekiti. Kuna kijiji kinakosa wageni.
Mwenyekiti gani wamempiga?
Si Mangungu alipigwa hapa Taifa na nyinyi nyie. Kwa hiyo laana imewapata. Wakiweza sasa nchi nzima hii wakae wamuombe radhi Mangungu tena hadharani kwamba Mangungu tumekosa labda. Lakini hata hivyo kama hawajafanya hivyo, wanaficha ficha, wanaona kitu cha kawaida. Nakwambia hivi, watajuta mwaka huu, watajuta.
Mzee KADEGE, hivi sasa tunaona habari ambazo zinasambaa sana bwana. Kila mtu anamsifia Chobwedo. Kwanza mpira umo mule mumeona?
Sio namsifia Chobwedo, Chobwedo tayari kashaingia mkataba na Yanga miaka miwili.
Unataka kuniambia Chobwedo ni mali yenu?
Kwani jana tumemtuma jana, tumemwambia wakomeshe. Wakomeshe kwa sababu hizo ndio mechi zako za mwisho mwisho hizo. Unajiunga huko kwa mabingwa wa Tanzania hawa pamoja na Afrika. Maana Yanga wana mpango kuchukua kila bingwa. Kwa hiyo ndio mabingwa wa Afrika tunaanza kuwatangaza sasa. Wao sajili mchezo nakwambia, yaani wachezaji wanaokuja sasa hivi wewe utashangaa. Yaani pale kuna watu ambao wanakuja tunaongeza kikosi, kile kikosi utakuwa yaani anatoka anatoka anaingia anatoka anaingia, wote wanakuwa wako sawa.
Chobwedo naye akiwemo.
Chobwedo akiwemo. Lazima achukue winga Chobwedo, winga Pacome, pale namba 9 hata kama atakuwa mlemavu kiwete anafunga tu.
Sije mkasajili kwa miemko mzee KADEGE bwana, mwisho wa siku mkaanza kuleta lawama.
Miamko yo Depo unamuonaje? Sasa Depo anakuja zaidi ya Depo. Umeona? Anakuja zaidi ya Depo pale, anataka kuwa watatu wanne pale. Sawa. Nimekwambia Pacome akitokea pembeni, Okelo akitokea pembeni na huku Pacome akitokea pembeni pale namba 9 hata unipigwa tu chenga ikiingizwa akiweka goli. Nimekwambia Yanga hawajawahi kukosea kwa chochote kile. Yanga kwanza uongozi mzuri, viongozi wazuri, sisi wazee. Yaani kila kitu kinako hapo. Unaona zile draw tatu zile. Zile draw tatu. Ndio tukakaa wale kina Ally Kamwe akafanya uongozi, wakafanya uongozi ni kikao chao. Wazee sisi tukakaa tukafanya kikao chetu. Yaani kila mtu kafanya kwenye wajibu wake. Kuja kukaa sasa, kuja kupanga sasa. Ndio haya matatizo tumewatengenezea haya. Draw zinaendelea hizo. Draw zinaendelea hizo. Na kufungwa watafungwa mimi nakwambia. Yaani wanaenda kwenye kufungwa. Wa service wanaona draw wanalalamika, wao tumepata draw, tumepata draw. Watafungwa kabisa nakwambia mimi, watafungwa kabisa. Yaani wataenda sasa wataanza kufungwa tu na watafungwa timu ndogo. Nimekwambia kwamba CRDB, unajua sasa hivi akili zao wanataka kuhamishia, mimi nimeshagundua. Wanataka kuhamishia akili kwenye CRDB. Wakati CRDB sisi tumwachie mtu, sema kwamba tunachukua wenyewe.
Kwani una maana unasema wanahamishia akili kwenye CRDB ligi kuu wameshashindwa?
Au kubasi tena na wenyewe wanajua kabisa. Pointi 8 mpaka sasa hivi. Unajua wenyewe mashindwa kuelewa. Wala hatujapita pointi 5. Sawa? Wala hatujapita pointi 5. Pointi 8 kwa sababu hata kipolo chao wanapoteza. Mimi ndo nikwambie sasa. Yaani kile kipolo chao wanachotegemea wao kwamba washinde wapate pointi 3 ili waache gap la pointi 5, wanapoteza.
Tofauti ni michezo, nyewe mna michezo mingi wala michezo michache.
Si ndio mmoja? Wana kipolo chao kimoja wanategemea chao wakishinda wapunguze libaki gap la pointi 5. Sasa linakuwa la 8 kwa sababu kipolo chao wanafungwa. Wewe sikize mimi mzee KADEGE. Wewe nisikize mimi ninachokwambia. Mimi nikwambia vitu unajua shida nyinyi waandishi habari. Nikiwaambia vitu nyinyi hamuelewi.
Mimi nakusikia.
Nilikwambia mapema kwamba huko Arusha wanatoa draw au wanafungwa. Mwanza tunampiga mtu na tumefanya hivyo hivyo. Sasa utakuja kwa hii. Kwa hiyo huu ni mwendelezo. Na sisi hatunao mpaka watuambie kwa nini miaka 4 walitusumbua. Ndio ugomvi wetu huo. Kwa nini miaka 4 walitusumbua?
Kwa sababu Yanga imezoea kuchukua makombe toka zamani, toka mwaka 35 huko. Yanga anachukuaga makombe tu. Anachukuaga makombe tu kila mwaka, tunachukua makombe tu. Miaka minne leo anatuletea si ngongongo si ngonjogonjo sisi. Sisi tena. Yaani sie ndio maana tumewafanyia kitu na hawatakijua hicho kitu. Nimekwambia hivi wala hawatajua. Watakuwa wanagombana tu mara kesi ya anaona sasa hivi wapo kwenye kesi ya Damaro, wapo sio kwa nani, yani wao wanachanganyana wenyewe kwa wenyewe. Timu inaendelea kufanya vibaya na sisi ndio tulikuwa tunataka namna hiyo sasa.
Mzee Kadege, turudi kwa Chobwedo, ana nini cha ziada mpaka atajwe Yanga?
Chobwedo winga hatari sana. Chobwedo anatumia mguu wa kushoto. Wewe unamwona Okello?
Picha tofauti anacho.
Cha tofauti kwanza ana nguvu, ana kasi. Na sisi ndio wachezaji tunaotaka hao. Okello umeona kishaingia kwenye mfumo sasa hivi. Mchezaji yote akitumia mguu wa kushoto anakuwa hatari. Hata Faridi Musa kama unamweka pale atawaburuza tu, mimi ninachokwambia. Ila Faridi Musa alikuwa majeruhi, aliumia mazoezini, ndio maana umuoni. Sasa karudi Faridi Musa nao. Nimekwambia pale, yani pale mbele pale, usio kashangaa akawa wachezaji miguu ya kushoto tupu, alafu ndio uone magoli yake hayo. Watafungua watu pale magoli mpaka tutakimbizana hapa, hutaamini wewe.
Karibu ligi.
Sisi mpaka waseme tunahama ligi, maana hawachelewi. Wakati tunaonewa, marefa wataonea, sio nini, tunahama ligi, tunahamia Zanzibar. Wakati Zanzibar wenyewe wanataka kujiunga huku. Zanzibar hii nchi moja, watafahamu ligi yote iwe moja tu.
Kaje huko.
Ndio mpango huo. Wala kimbiliaga Zanzibar. Wote tunacheza ligi Zanzibar kwa sababu kule Zanzibar ligi kwa dhaifu, haina wadhamini. Kwanza kule hakuna Yanga kule Zanzibar. Kwa hiyo kenda kule utawaburuza tu. Yanga kule haipo. Lakini sisi mpango wetu sasa.
Pagumu lazima Yanga awe.
Yanga wepo ndo anawakomesha wale. Kwa nini wanakomeshwa na nani? Kwa nini vurugu wanagombana, nafikiri wanagombana kwa sababu gani? Si Yanga. Tunaharibia mechi tunawafunga, tunaharibia mechi tunawafunga. Tarehe 3 mwezi wa 5 tunawapiga goli nyingi kuliko zile 5, mimi nakwambia. Haki ya Mungu na ugomvi huu. Wao wanahangaika na Damaro. Wao wanapiga sio chini ya goli nyingi mpaka zisabiki. Wewe utaona na popote utakapotupeleka wana mpango, sio wanataka wakitupeleka pale Benjamin Mkapa ndio wamekufa kabisa. Lakini wana mpango tupeleka si wapi? Hivi hata Jenerali Msemunyo watupeleke Mwanza. Kwanza sisi Tanzania hapa kila unapotupeleka tuko nyumbani.
Huu mchezo wa dabi watakawapelekea Isamuyo.
Ndeti ndio wasema tutaenda Samuya tutishia sisi. Sasa sisi tunasema ambayo sisi tunakuacha. Si popote hata kwenye matope nimekwambia. Ile mechi ya Arusha ile. Kama tungekuwa tumeenda Yanga ile mechi ingechezwa. Tungeambia sisi napiga papa kwenye matope.
Ile ya mechi ya marudio ya TRA.
Ile marudio tena ile. Siku ile walikataa na jamaa mvua wanajifanya wanakagua uwanja pale wachezaji na visoksi uoga ule uoga unajua na siku angefungwa ujue. Siku ile alikuwa hajajipanga, siku angefungwa. Bahati yao imeisha ndio kupata draw juzi. Lakini hata hivyo kila unakokwenda na sisi tupo. Tukiona mechi kuna huku sisi tunajigawa. Kwa sababu sisi wazee sisi tuko wengi wengi. Kwa hiyo tunajigawa. Nyinyi ndio mkaue mechi ya huku, sisi tunamaliza mechi ya huku.
Mzee Kadege, neno lolote la mwisho unawaambia nini wadau wa soka, vijana unawaambia nini?
La mwisho kwamba kila mtu mimi nataka mimi jamani hawanielewi. Hata hao kina Kisuki na nani. Kwa nini wote tu wasiwe Yanga? Kama kesho tunamfunga mtu pale. Kesho tunamfunga mtu. Si tu Yanga tu wewe Yanga tu kwani
Wote mnawezaje kwa Yanga bwana Mzee Kadege?
Sasa Simba ya nini bwana kiongozi? Mtangazaji, Simba ya nini? Tuote tu Yanga tufurahi. Unajua unapofurahi unaongeza siku za kuishi. Yaani furaha inakufanyisha usipate magonjwa ya pressure, sio makisukari, sio magonjwa gani ama magonjwa madogo upati ukiwa na furaha. Umeona bwana? Kwa hiyo wote tu Yanga, kuna shida gani? Kwanza Yanga ndio kila kitu, kwa sababu Yanga ina mambo. Yaani kila kombe linakuja Yanga, kila kombe linakuja. Wewe unakaa huko hamna hata vikombe, hata wachezaji sasa wanaanza kukimbia. Hamna vikombe, na nikwambie Simba kifanya mchezo mwaka huu, hata nafasi nne za juu zile hawapati. Nikwambie mimi, kama hawajakuwa makini, nafasi nne za juu hawapati.
Sasa mimi nikushukuru bwana kwa timu yako Mzee Kadege bwana. Leo tuzungumze kwa ufupi sana kwa sababu tuna vitu vingi vya kuzungumza baadaye.
Haina sababu, nashukuru sana jamani. Tutaonana waandishi wa habari.
Bwana, nimezungumza na Mzee Kadege, umesikia vingi sana ambavyo ameviongea hapo, na pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba 1 ya burudani na michezo. Bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Autocolor, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Na KP Autocolor bwana, hawa wanapatikana pale Ilala mkabala na shule ya msingi, mkabala na pale Machinga Complex, ambapo wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Utapata rangi mbalimbali kama 2K, NC, Hardener, Tina, zote kwa bei nafuu kabisa. Lakini bwana, wanachanganya rangi kutumia kompyuta, wanaskani sample ya rangi na unapata rangi halisi bila makosa. Wewe kama ni fundi wa magari, wewe kama ni mmiliki wa garage, wewe kama tunasema mpaka rangi magari, chagua KP Autocolor kwa ajili ya kupata rangi bora kabisa. Rangi zao bwana, kama nilivyokuambia, kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Kwa uaminifu mkubwa sana wanakutumia rangi popote pale ulipo. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Hawa ndio mabingwa wa kuuza rangi bora za magari hapa town. Next time tutakuwa kwa YouTube channel yetu. Nyuma ya kamera yuko mwenzangu hapo anaitwa Stan, ambaye anahakikisha kila kitu kipo under control kabisa.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.